سيد الأولين وسيد الآخرين وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. أوصيكم بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zanguni, niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu kuhusiana na kumcha Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Mafanikio yetu sisi yataweza kuwa mazuri sana katika ulimwengu wa dunia, lakini pia hata katika ulimwengu wa akhira kwa kuweza kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ndiyo mafanikio ya namna kubwa sana. Hakuna mafanikio isipokuwa mafanikio ni haya, ndugu zanguni, mafanikio ya kumuogopa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili Mola wetu anatuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, akituambia ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Hakika Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ni tamko ambalo kila wakati tunapokutana katika siku tukufu, siku ya Ijumaa, lakini pia hata yanapofanyika yale mambo ya matukufu, basi ni lazima tuhusiane kuhusiana na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tupo katika siku tukufu, siku ya Ijumaa. Si kwa uwezo wetu na si kwa utashi wetu tumeingia msikitini kwa lengo la kutekeleza ibada. Nafsi yako ilikuamrisha katika kutoka nyumbani kwako kuja msikitini kwa lengo la kuja kusikiliza khutba, lakini kwa lengo la kuja kuswali salatul Jumaa. Haya ni mafanikio makubwa sana, na ukiona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukhtari kwamba wewe ukawa miongoni katika watu ambao siku ya Ijumaa wameingia msikitini, lakini pia kuingia msikitini ukasikiliza khutba kwa uzuri, alafu ikaja katika kuyatenda yale ambayo yaliyokuwa mazuri. Ndugu zanguni, hii ni miongoni katika nafasi kubwa sana ya mtu kukaa katika hali ya kuwa mcha Mungu. Ama siku yetu ya leo, siku ya Ijumaa, walillahi alhamdu. Ndugu zanguni, nataka katika khutba ya leo anwani isemayo tushauriane. Anwani yetu ya leo tunatakiwa sisi tushauriane. Tushauriane katika mambo mengi sana. Tushauriane katika maisha, tushauriane katika masala ya dini, tushauriane katika masala ya kiuchumi, lakini pia tushauriane katika wakati ambao mtu amepatwa na matatizo au amepatwa na msiba au amepatwa na huzuni. Namna gani sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunatakiwa sisi tushauriane. Na haya sio kwamba ninayatoa kupitia akili yangu, la hasha wakalla. Haya ni mafundisho kupitia Al-Qur'ani Al-Karim, lakini pia kupitia mwenendo na utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni Waislamu, ndugu zanguni wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kunyang'anye sikio lako katika wakati huu, wakati mchache sana, lakini ni kunyang'anya masikio yako, lakini kubwa na uhitaji moyo wako katika kusikiliza utaratibu wa namna gani sisi tunatakiwa tushauriane. Miongoni katika majambo ambayo leo hii inakuwa ni sababu ya sisi kuferi ni kuto kushauriana. Hatukai tukakaa tukashauriana namna gani tunaweza tukapata mafanikio. Inafikia wakati mtu akifanya jambo watu ndio wanaanza kumpa lawama, ili hali walitakiwa kukaa naye kwa lengo la kutaka kupata ushauri. Na huu ndio utaratibu wa Qur'ani, lakini pia ndio mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunachekana sana mitaani. Namna ya kuchekana ni kwa vile huyu mtu alikosea, lakini pia huyu aliyokosea namna gani alishindwa kuomba watu ushauri, akajiona yeye ndo mweledi wa akili katika kuyafanya mambo yake. Hapana, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipenda kuwashauri watu, lakini pia alipenda kuwasikiliza. Miongoni katika jambo lililokuwa tukufu sana, ndugu zanguni, katika yale mambo yaliyokuwa matukufu kubwa katika utukufu ni Al-Qur'ani Al-Karim.
Na ndiyo ambao ndiyo mwongozo kati yangu mimi na wewe, na ndiyo kitu ambacho ukishikamana nacho uzuri na ukakifata kwa utaratibu uliokuwa mzuri, ndugu yangu, utaishi kwa salama na amani, hautokuwa na shida, hautokuwa na tabu. Laiti kama huyu mtukufu wa darja ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa na masahaba kuwaomba ushauri namna gani tunatakiwa twende, na Mtume alipokuwa akipewa ushauri alikuwa akiusikiliza na akiufanyia kazi. Ndio maana Uislamu ukapata izza, na ndio maana wenzetu masahaba wakawa radhiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu amewaria radhi. Kwa sababu gani? Kwa sababu waliifata Qur'ani, lakini pia walikuwa pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rudi katika Al-Qur'ani Al-Karim, katika sura Ali Imrani aya nambari 159, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analileta tamko kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini alipolileta ili tamko kuna kitu anamfundisha Mtume Muhammad. Kitu hichi nataka mimi na wewe tuweke katika akili zetu ili tukafanyie katika maisha yetu, isije ikafikia hadi au ikafikia wakati ukafanya jambo alafu ukachekwa, ilhali yuko mtu, inawezekana mtu huyo akakupa ilmu kubwa ya jambo hilo na wewe ukapata faida, na isije ikawa ukajiona wewe ndio uko perfect, yani ukajiona wewe upo correct, yani ukajiona wewe ni mtu sahihi katika jambo. Hakuna mtu sahihi. Wa khuliqa linsanu dhaifa, wanadamu sote sisi ni madhaifu, kila mmoja huchukua jambo kwa mwenzie. Ndio maana ukatengenezwa utaratibu wa watu kukaa shura, lengo na makusudio, ulichokuwa nacho wewe na alichokuwa nacho yule, maana yake tushauriane, tukikipata kwa pamoja tunapata tamko lililokuwa moja, lakini mwisho wa siku tunayakosa haya kwa kila mmoja kujiona mimi ninajua, kila mmoja kujiona mimi ndo ehe, mimi ndo ninajua sana, wengine wajinga. Ukijiona wewe unajua sana, wewe ndo mjinga. Msikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia Ali Imrani. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala 159 anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a'udhu billahi minash shaitani rajim, fabima rahmatin min Allahi linta lahum wa in kunta faddan ghalidhan faddu lamfaddu min hawlik, lakini fa'fu anhum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analileta kwanza tamko la nyuma huko, fabima rahmatin min Allah linta lahum, anakuja kumletea kilma ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikutana na watu wabishi, watu ambao hawaelewi,